Ili utukufu, heshima na nguvu vina wewe Mfalme.
Yes! Yes!
Renderebosa karabete seyeretasayaranarebosa rikabababasetereboshandarabase rikamatamantereboko sikarababashanda rindareboko sikayamandarababamasaya riakerebosa tereboko sikayamandarabosa riakemontamereboko sikarabababasha riendarebosa karabababashandarabababase.
Bwana yuko hapa. Bwana yuko hapa. Bwana yuko hapa. Jesus. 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 Yes! Yes! Labo siki rima ra ke la ko siki la mo siki. Yes. Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Yes. Jesus. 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 Uwepo wa Bwana uko mkubwa mahali hapa. Nguvu ya Bwana inatembea mahali hapa. Timu ya kusifu na kuabudu. Mungu awabariki sana. Popote pale ulipo, unaweza kuketi kwenye kiti chako cha muujiza katika uwepo huu wa Mungu. Keti mahali pale ulipo. Yes. Jesus. Jesus. Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Pigie makofi Bwana Yesu popote pale ulipo. Amina. Awali ya yote, kabla sijaendelea sana, nichukue nafasi hii kumshukuru sana baba mchungaji ambaye ndiye baba yetu pamoja na mama. Mungu awabariki sana kwa nafasi hii ambayo mmetupa vijana. Tumeanza kutumika tokea Jumanne mpaka leo. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi wazazi wetu hawa wazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia tunaushukuru uongozi wa kanisa, wachungaji wasaidizi, mashemasi pamoja na viongozi wa idara mbalimbali. Mungu awabariki sana. Pia mwenyekiti wetu wa vijana, Mungu akubariki sana. Tumpigie makofi, anafanya kazi nzuri. Pamoja na uongozi wote wa YGM, tunalishukuru kanisa na tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa. Binafsi sana namshukuru Mungu kwa neema hii ambaye amenipa mimi kusimama siku hii ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moja kwa moja tutaenda katika neno la Bwana. Fungua Biblia yako. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu, mfalme wa mbingu na nchi. Mchana wa leo ninajinyenyekesha mbele zako nikikiri ya kwamba bila wewe mimi siwezi chochote. Ninaomba neema yako, ninaomba uwezesho wako utokao juu. Baba, ninaomba unipake mafuta na ulipake mafuta neno lako hili mchana huu wa leo. Kila mmoja umhudumie, kila mmoja umguse katika jina la Yesu Kristo. Na nyamazisha kabisa kila sauti za adui kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu, zinyamaze kimya. Kila kazi zote za ibilisi ninazinyamazisha kimya, bali uwepo wako uendelee kutamalaki mahali hapa, ni katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba msiipende dunia wala vilivyomo ndani yake. Siku hii ya leo tutaenda kuangalia kwa habari ya mambo mbalimbali ambayo yapo katika ulimwengu huu, ambayo Biblia imesema ya kwamba hayo sisi tusiyapende wala tusiyatamani.
kwa sababu yanatokana na dunia na sisi sio wa dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama kuna mtu anaandika, kichwa cha somo kinasema ya kwamba faida ya milele ya kuonekana mjinga katika ulimwengu wa sasa na hasara ya milele ya kuonekana mjanja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitarudia, faida ya milele ya kuonekana mjinga katika ulimwengu wa sasa na hasara ya milele ya kuonekana mjanja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wako watu wanaweza wakawepo kanisani au wanaweza wakawepo nje ya kanisani ambao wanaweza wakawa wanapinga habari ya wokovu, wanaweza wakawa wanapinga mambo mbalimbali ya ufalme wa Mungu, wanaweza wakawa wanapinga wakikuona wewe mtu wa Mungu unampenda Bwana, unapenda mambo ya Mungu, wakakupinga, wakakuona wewe ni mjinga, wakakuona wewe umepitwa na wakati, wakakuona wewe hauelewi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapo watu wa namna hiyo. Lakini watu wengine wapo ambao wanaonekana wenyewe ni wajinga kwa sababu ya kufanya mambo ya ufalme, kwa sababu ya kufanya mambo yanayopendeza Mungu, kwa sababu ya kumwamini na kumtegemea Yesu katika maisha yao yote. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukawa upo kanisani na ukawa unafanya mambo mengi yanayohusu ufalme, ukaonekana wewe ni mjinga, ukaonekana wewe hauelewi. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, ipo faida ya milele unapofanya mambo yale ya ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ipo faida ya milele. Mwambie jirani yako kwamba ipo faida ya milele, na wewe ukae katika upande ule wa kufanya mambo ya faida ya milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba msiipende dunia. Hii dunia ina mambo mengi sana yanayoonekana yanavutia, yanayoonekana ni mazuri, yanayoonekana yanatamanisha, lakini Biblia imesema ya kwamba msiyatamani hayo, msiyatamani hayo, msiyaangalie hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani kusema na vijana ambao wapo katika ibada ya leo na kila mmoja ambaye amekusanyika mchana wa leo mahali hapa, ya kwamba katika ulimwengu wa sasa yapo mambo mengi yanayoonekana ni mazuri, yanaonekana yanapendeza, yanaonekana yanafaa, yanayoonekana yanatamanisha, lakini Biblia ya kwamba hayo tusiyapende, bali wewe uyafanye mapenzi ya Mungu, bali wewe umpende Mungu, bali wewe umuhofu Mungu, bali wewe umwamini Mungu, umtegemee Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu sio wakati wa kuipenda dunia. Huu sio wakati wa kuyapenda mambo yanaonekana yanapendeza. Sitaki kuyataja, lakini mengi yanaonekana ambayo yanavutia katika ulimwengu huu wa sasa. Biblia inasema ya kwamba tuko mwishoni kabisa, tupo ukingoni kabisa. Yapo mambo mengi yanayoendelea ambayo yanaonekana ni mazuri, ambayo yanaonekana yanapendeza sana. Watu wengi wanayatamani, watu wengi wanayatamani. Hata watu walioko katika nyumba ya Bwana wakati mwingine wameona wokovu hauna maana, ni bora kama ningeenda huko nje, ningeolewa. Labda ni binti amechelewa kuolewa, anaona ya kwamba bora tu nisingekuwa nimeokoka, ningekuwa nimeolewa sasa. Maana nina watu ambao hawako kanisani lakini wameshaolewa. Mwingine labda ni shida ya uchumi, anaona labda mtu ambaye yuko nje ameshafanikiwa. Oh, nataka nikwambie mtu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba mafanikio ya mtu ambaye hajamwamini Yesu, mafanikio ya mtu ambaye sio mwenye haki, haya mafanikio ni kwa ajili ya uangamifu wake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Zaburi sura ya 92 mstari ule wa 7. Wasio haki wakichipuka kama majani. Taratibu mtumishi wa Bwana. Wasio haki, ngoja kidogo. Wasio haki wakichipuka kama majani. Watu wengine hawamwamini Mungu. Watu wengine hawamtegemei Mungu. Watu wengine mafanikio yao hayatokani na Mungu huyu tunayemtumikia. Cha kushangaza ni kwamba wapo watu wa Mungu ambao wanamwamini Mungu, wakati mwingine wanafika mahali wanawaonea wivu hawa watu.
Wanawahusudu hao watu. Lakini Biblia inasema ya kwamba, tuendelee hapo mtumishi wa Bwana.
Anasema na wote watendao maovu wakistawi,
Na wote watendao maovu wakistawi. Wale ambao hawamwamini Mungu wanatenda mabaya, wakifanikiwa, wakistawi, ni kwa kusudi gani?
Ni kwa kusudi waangamizwe milele.
Kwa hiyo mwisho wao ni mbaya. Lakini mtu wa Mungu, nataka nikwambie ya kwamba Biblia inasema ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Wapo watu ambao wanaweza kufanikiwa kwa njia ambazo wanazijua wenyewe, lakini mwisho wao wanaweza kuishia kwenye mauti. Lakini wewe mtu wa Mungu, ninapenda kukusihi mchana wa leo, wala usiwaangalie hao. Wewe endelea kumtazama Bwana katika kila jambo. Endelea kumwangalia Mungu kwenye biashara zako, mwangalie Bwana kwenye huduma, mwangalie Bwana. Usiende mkono wa kushoto wala usiende mkono wa kuume. Ndivyo ambavyo neno la Mungu linasema. Yoshua aliambiwa ya kwamba asiende mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Hata wewe mtu wa Mungu ambaye uko mahali hapa, ninakusihi mchana wa leo ya kwamba usiende mkono wa kushoto wala mkono wa kuume. Endelea kumtazama Bwana, endelea kumwangalia Mungu. Lazima atakushindia, lazima atakushindia na kukupeleka hatua ya juu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hakuna sababu ya kuendelea kuipenda dunia. Mambo mengi yanaonekana yanafaa, mambo mengi yanaonekana yanavutia, lakini mwisho wake ni mbaya. Mambo mengi ambayo yanatamanisha sana, yanaonekana ni mazuri sana, yanaonekana yanafaa sana. Ninapenda kukusihi sana mtu wa Mungu, hayo yana hasara ya milele, yana hasara ya milele. Na nataka niseme na vijana, mimi hapa wakati nasoma kidato cha 4 na cha 5 nilikuwa nasoma masomo ya history, geography na Kiswahili, HGK. Katika somo la history kuna topic moja ilikuwa inaitwa New Colonialism, yani ukoloni mambo leo. Sasa hata katika kizazi hiki tulicho nacho watu wanauchukulia wokovu kama wokovu mambo leo. Hakuna wokovu mambo leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna wokovu wa kisasa, hakuna utandawazi kwenye wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu hajabadilika. Mungu Baba hajabadilika. Ni yeye aliyetenda na mitume na manabii, anatenda hata sasa. Kwa hiyo wokovu ni ule ule ambao baba zetu waliupokea, hata sisi tunatakiwa kuendelea nao hivyo hivyo. Hakuna wokovu wa kisasa, hakuna wokovu mambo leo. Hakuna wokovu wa kisasa. Biblia haijabadilika. Neno la Mungu liko vile vile. Tena neno linasema ya kwamba mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litasimama. Neno la Mungu litaendelea kusimama. Neno la Bwana endelea kusimama. Kwa hiyo hakuna wokovu wa kisasa. Usijifariji mpendwa, hii dunia inapita, hii dunia inapita, hii dunia inapita, na mambo yake yote yanapita, na mambo yake yote yanapita. Hakuna sababu ya kuyatamani, hakuna sababu ya kuyatamani hayo mambo ambayo Biblia imesema ya kwamba tusiyapende. Mtu wa Mungu nakwambia, usipende dunia, usipende dunia wala vitu vilivyomo ndani yake. Yale mambo yote ambayo Biblia imeyakataza, neno la Mungu linasema ya kwamba hapa niliposoma katika Yohana wa kwanza sura ile ya 2 ule mstari wa 15, mtumishi wa Mungu naomba unisomee hapo. Oh Jesus. Rika baba baba baba. Oh baba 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 baba. Rika baba baba baba. Nisomee. Jina la Bwana libarikiwe sana.
15 anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ndio. Msipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia.
Mtu akiipenda dunia,
Mtu akipenda dunia,
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
tulia hapo kidogo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba ukiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yako. Usije ukajifariji unaingia kanisani kila siku. Usije ukajifariji kwa sababu unaingia na kutoka na kutoa sadaka. Lakini ukiipenda dunia, neno la Mungu inasema ya kwamba kumpenda Baba hakumo ndani yako. Mimi napenda kukusihi, mpende Mungu, mpende Baba, mpende Yesu, mpende Yesu. Uepukane na hayo mambo ya dunia yanayoendelea. Yapo mambo mengi maovu sasa hivi katika dunia hii, yapo mambo mbalimbali ambayo yameingia hata katika kanisa, ambayo yalikuwa yako nje huko, lakini sasa yameanza kuingia kanisani, na watu wa Mungu wanaona kama ni mazuri, na watu wa Mungu wanayatamani, wanaona kama yanafaa, Wanaona kama ndio staili ya maisha, wanaona ndio mfumo mpya wa maisha. Kumbe Biblia imesema ya kwamba hayo mambo tusiyatamani, hayo mambo yanayoonekana yanavutia, wala tusiyapende. Tumpende Mungu, tumpende Baba, tumpende Bwana Yesu, maana dunia inapita, dunia inapita. Tena neno yake inasema ya kwamba wewe hata upewe vitu vyote itakufaa nini? Itakufaa nini mtu wa Mungu? Uchukue vitu vyote hivi ukapewa, lakini ukaukosa ule uzima wa milele. Rika baba baba baba. Oh baba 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 baba. Rika baba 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 baba. Oh baba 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 baba. Rika baba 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 baba. Oh baba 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 baba. Rika baba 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 baba. Rika baba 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 baba. Oh baba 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 baba. Rika baba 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 baba. Rika baba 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 baba. Rika baba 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 baba. Rika baba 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 baba. Hakuna sababu ya kuipenda dunia. Hakuna sababu ya kuipenda dunia. Nataka niongee na vijana. Kuna vijana ambao yawezekana hawapo hapa mahali hapa Chemichemi za Uzima, lakini kama kuna mtu yeyote ambaye anaipenda dunia, napenda kukushauri, dunia haina maana, dunia haifai. Hata upewe dunia yote haitakusaidia kitu, haitakusaidia kitu. Wewe mpende Bwana, fanya mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba siku ile kuna watu ambao watasema ya kwamba Bwana Bwana, lakini Yesu anasema sikuwajua ninyi. Biblia inasema ya kwamba bali wale wafanyao mapenzi ya Mungu ndio ambao Bwana anawajua. Mimi napenda kukusihi, fanya mapenzi ya Bwana, fanya mapenzi ya Bwana, fanya mapenzi ya Bwana, fanya mapenzi ya Bwana, fanya mapenzi ya Bwana. Yes. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 13.
Mathayo 7:13, Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Maana
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ipo milango miwili hapa duniani, ziko njia mbili hapa duniani, ziko nguvu mbili. Upo mlango wa Bwana Yesu. Tena anasema ya kwamba tazama anabisha. Yesu anabisha, akiingia kwako atafanya makao. Yesu ni mlango, Yesu ni njia, Yesu ni nguvu. Kwa hiyo kama kuna mlango wa kwenda kwa Bwana Yesu, upo na mlango wa kwenda kwa adui Ibilisi Shetani. Sasa Biblia inasema ya kwamba kwenye Kumbukumbu la Torati ya kwamba chagueni kati ya uzima na mauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hapa hata katika kitabu cha Mathayo anaposema ya kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, ipo milango miwili. Kuna mlango uendao uzimani na kuna mlango uendao upotevuni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu wa Mungu, wewe ndiye uliyepewa nafasi ya kuchagua upitie mlango upi, upitie mlango gani? Mlango mpana, Biblia inasema ya kwamba wapitao ni wengi, lakini mlango ule mwembamba wapitao ni wachache, wapitao ni wachache. Tena katika kitabu hiki cha Mathayo mahali pengine anasema ya kwamba waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Napenda kukusihi mchana wa leo, na wewe ukawe mmoja kati ya wateule. Na wewe mmoja ukawe kati ya wateule, ukawe mmoja kati ya wateule. Usikubali kuitwa halafu usiwe mteule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie jirani yako, niwe uwe mteule. Uwe mteule. Sikubali kuitwa tu. Wote tulio hapa tumeitwa na Bwana Yesu. Tumeitwa ili tutumikie kusudi la Bwana. Lakini ng'ang'ana uwe mteule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na maamuzi ya wewe kuwa mteule ni unafanya ukiwa hapa hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba uko mlango mwembamba. Juzi hata wiki hii yote tulikuwepo mahali hapa tukimtumikia Mungu vijana, lakini walikuwa wanakuja wachache. Ndipo ambapo nikawa natafakari hili andiko ya kwamba njia ni nyembamba, wapitao ni wachache. Kwa hiyo sikuhuzunika sana, kwa sababu Biblia imeshasema ya kwamba wapitao katika mlango huo, wapitao katika njia hiyo ni wachache. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jumanne tulikuwepo hapa, Jumatatu tulikuwepo hapa, tulikuwa tunafanya usafi kwa habari ya kanisa letu, na wengi tu walikuwa na taarifa, lakini sijajua Wakati natafakari andiko hili kanijia ya kwamba waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Napenda kukukumbusha mtu wa Mungu, hapa duniani tunapita, hapa duniani tunapita. Tunatamani kufanikiwa, ndiyo ni vizuri. Tunatamani kuwa na mambo mengi mazuri, ni vizuri. Hata mimi mwenyewe natamani, lakini tufanikiwe katika vyote. Ndio maana Yohana anasema ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 anasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine haya yote mtazidishiwa. Oh, utafute kwanza ufalme, mtu wa Mungu nakusihi, tafuta kwanza ufalme na haya mengine yote unayoyatamani Bwana atayafanya. Bwana atayafanya. Atayafanya katika nyumba yako, atayafanya kwenye ndoa yako, atayafanya kwenye biashara zako, atayafanya kwenye huduma. Kila unaolitamani atalifanya, lakini sharti tafute kwanza ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kitabu kile cha Warumi sura ya 12. Mtumishi wa Bwana, kama utakuwa una habari njema naomba unisomee hapo. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Warumi 12 mstari
wa kwanza na wa pili.
Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, nasoma tafsiri ya Habari Njema. Biblia inasema, kwa hiyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasihi kwa moyo wote, mtoleeni Mungu miili yenu kama tambiko iliyo hai.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tuendelee mstari wa pili.
Mstari wa pili nasema, msiige mitindo ya ulimwengu huu.
Hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati nasoma habari njema, wakati nasoma hii Biblia ambayo tumeizoea, ambayo inasema ya kwamba msifuatishe namna ya dunia hii, nikasema hebu ngoja niangalie na upande huu anasemaje. Ninaomba urudie hapo watu wasikie vizuri, mtumishi wa Bwana.
Warumi 12 mstari wa pili, tafsiri ya Habari Njema, Biblia inasema, msiige mitindo ya ulimwengu huu.
Msiige mitindo ya ulimwengu huu. Kumbe huu ulimwengu una mitindo yake. Huu ulimwengu una staili zake. Huu ulimwengu una mifumo yake, una njia zake. Usione mambo yanaenda ukazani mambo yanajiendea, mtu wa Mungu. Unakuja na kuingia kanisani na kutoka, ukazani mambo yanaenda tu. Lakini mambo yanavyoenda kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kufanyika. Yapo mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kufanyika, sio bure. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba tusiige. Vijana siku hizi wanaiga mambo mbalimbali. Mfano, kuna vijana wengine wanaweza wapo kanisani lakini wanacheza michezo ya kubahatisha, wanajichua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo yanaonekana yanatamanika kwa huko nje, lakini hayampendezi Mungu. Ukifanya hivyo haufanyi mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Huo ni mfumo mojawapo wa dunia. Huo ni mtindo mojawapo wa dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Biblia inatuambia ya kwamba tusiige hiyo mifumo, tusiige hizo mitindo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo yapo mambo mbalimbali ambayo yanaonekana yanafaa katika ulimwengu huu, lakini napenda kurudia tena ya kwamba hayo mambo tusiyatamani, watu wa Mungu. Tutamani kumpendeza Mungu, tutamani kumtumikia Mungu, tutamani kufanya mapenzi ya Mungu. Pamoja na kwamba tunatamani tufanikiwe kwenye mambo yetu yote, ni vizuri kabisa, ni vizuri kabisa, lakini hakuna la muhimu lolote lile linalopita uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tuendelee kukishikilia, hicho ndicho ambacho tuendelee kukiangalia, hicho ndicho ambacho tuendelee kukitazama. Sasa katika haya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika dunia hii, yapo mambo mengi ambayo yanaonekana hayafai, ambayo yanaonekana yanafaa, lakini kwetu sisi watu wa Mungu hayafai. Na watu wengi wanapendelea sana kuyaiga, wanapenda sana kufuata hiyo mitindo. Ili kuweza kushinda inatakiwa tufanyaje? Nitakuwa namalizia hapo. Ili tuweze kushinda ulimwengu huu wa sasa, ili tusipate hasara ya milele, ili tuzipate hizo faida za milele, Na neno milele, namshukuru Mungu Baba alishalifafanua. Milele tu sio kwamba wakati ujao, hata wakati uliopita, uliopo na ule wa sasa, ndiyo milele. Kwa hiyo tunapozungumzia faida za milele, tunazungumzia ya kwamba wewe utapata faida leo, utapata faida kesho, utapata faida mwaka kesho, kwa sababu ya kutofanya, ya kutoiga hayo mambo ya dunia yanaonekana yanapendeza, yanaonekana yanang'ara, yanaonekana yanavutia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yapo mambo kadhaa tutaenda kuiangalia, ukiyafanya yako mengi, lakini mimi nitayataja kadhaa makubwa zaidi ambayo ukiyafanya lazima utaishinda dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kabla ya hapo, mtumishi wa Mungu, naomba unisomee Malaki sura ile ya 3 mstari wa 13 hadi wa 18 na sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 14 hadi 18. Sawa?
Mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 18.
13 hadi 18. Biblia inasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu.
Ni Mungu huyo ndiye anayesema ya kwamba maneno yenu yamekuwa magumu kwangu. Yaani sisi watu wa Mungu wakati mwingine tunaweza tukaongea maneno yaliyo magumu kwa Mungu. Maneno gani?
Asema Bwana.
Ndiyo.
Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Ndiyo.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Kumtumikia Mungu hakuna faida. Wapo vijana ambao wanaona ya kwamba kumtumikia Mungu hakuna maana. Wanaona ya kwamba kumtumikia Mungu hakuna maana. Yeye akiingia na kutoka tu anaona inatosha. Akiingia na kutoka anaona basi. Lakini Biblia inasema ya kwamba hawa watu wenzetu wa kipindi hicho walisema maneno magumu ya kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Lakini nataka kukwambia mchana wa leo, sisi tumeuona mkono wa Bwana.
Amen.
Kumtumikia Mungu kuna faida.
Amen.
Kuna faida tena kubwa. Kuna faida kwenye ndoa yako, kuna faida kwenye familia yako, kwenye kila jambo. Ukimtumikia Mungu lazima utapata faida. Usiipende dunia, bali wewe mtumikie Mungu, bali wewe mtumikie Mungu, yafanye mapenzi ya Mungu na utauona mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe. Bwana atakupa afya, Bwana atakupa uzima, Bwana atakupa kila unachokihitaji, kwa sababu wewe unayafanya mapenzi ya Mungu, unamtumikia Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuendelee.
Anasema tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake?
Tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake? Yapo mambo mengi ambayo Mungu amenena kwenye neno lake. Yapo maagizo mbalimbali ambayo ameyaagiza. Hawa watu walihoji wakasema ya kwamba tunapoendelea kuyashika maagizo yako tunapata faida gani? Tunapoendelea kuzishika amri zako tunapata faida gani? Tunapoendelea kukupendeza wewe tunapata faida gani? Yupo mtu mahali hapa anaweza akaendelea kujiuliza na yeye ya kwamba ninapoendelea kufanya mapenzi ya Mungu, ninapoendelea kumtumikia Mungu, nitapata faida gani? Nitapata faida gani? Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, utapata faida ya milele, utapata faida ya milele, utapata faida sasa na hata katika ulimwengu ule wa sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zipo faida za kumtumikia Mungu, zipo faida kubwa sana za kumtumikia Mungu huyu wa mbinguni. Tuendelee.
Anasema na kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi.
Ndiyo.
15. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri.
Kama tulivyosoma kwenye kitabu kile cha Zaburi ya kwamba wasio haki wakifanikiwa ni kwa kusudi waangamizwe milele. Kwa hiyo wapo watu ambao wanafanya yasiyofaa, hawamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hawajapata neema hii ya wokovu. Sasa kuna watu ambao wanaweza wakawatamani, wanaona hao wenye kiburi, hao watendao uovu ndio wanaofaa, ndio wanaofaa, ndio wanaofaa. Lakini neno linasemaje, mtumishi?
Anasema watendao uovu ndio wajengwao.
Watendao uovu ndio wajengwao.
Naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
Ndio.
16. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Ndio.
17. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale wanaomcha Mungu, Biblia inasema ya kwamba watakuwa wa Mungu. Mimi natamani tuendelee kumcha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Asiwepo miongoni mwetu hapa ambaye atatamani mambo ya nje, ambaye atatamani mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu. Maana mtu anaweza akawa yupo kanisani akaona mwenzake ambaye alikuwa ni rafiki yake, labda walisoma naye, labda alikuwa ni jirani yake, amefika level fulani ya kiuchumi, labda amefika level fulani kwenye maisha, anaona ya kwamba huyu pamoja na kwamba hamwamini Yesu, anaona ya kwamba huyu amefaa sana, amefaa sana. Lakini mtu wa Mungu, napenda kukusihi ya kwamba hao Biblia imesema ya kwamba kama hawatamwamini Mungu, hata kama watastawi kiasi gani, hata kama watainuka kiasi gani, kama hawatamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, neno la Mungu linasema ya kwamba ni kwa ajili ya uangamifu wao wenyewe. Tuendelee.
Anasema, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye.
Kwa hiyo ukimcha Mungu, Mungu anasema wewe utakuwa hazina yake. Mungu akiwa hazina yako, hakuna jambo ambalo wewe utahitaji. Ndio maana kwenye Zaburi ile ya 34 anasema ya kwamba wanaomcha Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Mimi napenda kukusihi wewe mche Mungu, wewe mche Mungu. Mambo yote unayoyahitaji, Biblia inasema ya kwamba hautahitaji kitu chochote kilicho chema, kwa sababu vyote ambavyo ni vyema vinatoka kwake Baba wa mianga. Atakupa vyema kwa sababu wewe unaendelea kumcha Bwana, unaendelea kumwangalia Bwana, unaendelea kumtazama Bwana.
Mstari wa 18 anasema, ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Kwa hiyo itakuja kufika mahali wewe mwenyewe utakaa chini na kupambanua ya kwamba katika haya mambo niliyoyaeleza ya kwamba ziko faida za milele na kuna faida ambazo ni za milele, lakini zinaanzia hapa duniani, na kuna hasara pia za milele. Kwa hiyo wapo watu ambao wanamtumikia Mungu watapata hizo faida. Kwa hiyo itafika mahali utakuja kupambanua kati ya wenye haki na wale ambao hawamchi Mungu, ya kwamba sisi ambao tunamcha Mungu tumeziona faida, tumeziona faida kubwa. Ndio maana ninapenda kukusihi mtu wa Mungu, tuendelee kumcha Mungu, tuendelee kumtazama Bwana. Ni lazima tutaendelea kumuona Bwana akiwa pamoja nasi kwenye kila jambo. Kama alivyokuwa pamoja na Daudi, ataendelea kuwa pamoja na sisi. Kama ambapo Yusufu alistawi, Bwana alikuwa pamoja na yeye, na sisi tutaendelea kustawi kwenye kila eneo. Ni maombi yangu ya kwamba ukaendelee kumcha Mungu, ni maombi ya kwamba ukaendelea kumtazama Bwana. Asiwepo miongoni mwetu ambaye atapenda mambo ya dunia. Mstari wa kwanza na wa pili, Malaki 4.
Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wote ambao hawamwamini Yesu, hata kama wamefanikiwa kiasi gani, lakini kama hawatamwamini Yesu, Biblia inasema kwamba ipo siku ya hatari inakuja. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Anasema, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi.
Kwa hiyo hakuna haja ya kuwatamania hao watu, wala hakuna faida yoyote ya kuyatamani hayo mambo yanayotendwa na wao, yanayotendwa na wao. Sisi tuendelee kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sisi tuendelee kumcha Mungu. Sisi tuendelee kumwangalia Bwana kwenye kila hali. Mstari wa pili.
Mstari wa pili anasema, lakini kwenu ninyi
Lakini kwenu ninyi
mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia.
mnaolicha jina langu, jua la haki Litawazukia. Ni maombi yangu ya kwamba wewe jua la haki likakuzukie.
Amen.
Kwenye ndoa yako jua la haki likakuzukie.
Amen.
Kwenye familia yako jua la haki likakuzukie.
Amen.
Kwenye biashara zako jua la haki likakuzukie. Kwa sababu wewe unamcha Bwana.
Jua la haki likuzukie, likuzukie utokapo, likuzukie uingiapo, likuzukie kwenye huduma, likuzukie kwenye taaluma.
Amen. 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 Amen.
Kila ulifanyalo likafanikiwe, kwa sababu wewe unalicha jina la Bwana majeshi.
Amen.
Jua la haki likakuzukie, kwa sababu wewe unamcha Bwana, kwa sababu wewe unalicha jina la Bwana. Kila ambaye ataendelea kumcha Bwana, lazima jua la haki litamzukia. Lazima jua la haki litamzukia. Lazima jua la haki litamzukia. Ni wangapi wanatamani jua la haki liwazukie? Basi mche Bwana. Endelea kumcha Bwana. Endelea kumwangalia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haraka kabisa, ili tuweze kushinda dunia hii ambayo ina mambo mengi yasiyofaa, ambayo ina mambo mengi yanayotamanika, yanaonekana yanafaa, yanaonekana yanavutia. Tufanyaje sasa? Tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu. Sema nguvu.
Nguvu.
Ili tuweze kushinda, tunahitaji nguvu. Watu wengi ambao walitenda mambo makuu kwenye Biblia wakaushinda ulimwengu huu, wakaishinda dunia, wakamshinda adui, walikuwa na nguvu. Walikuwa na nguvu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi, nisomee hapo, Zaburi ile ya 105 mstari wa 4.
Zaburi ya 105 mstari ule wa 4. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake.
Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Utafuteni uso wake siku zote.
Utafuteni uso wake siku zote. Jamani, sisi watu wa Mungu, neno la Mungu linatuambia ya kwamba tumtake Bwana na nguvu zake, tusitake vitu vingine, tusitamani dunia, tumtake Bwana. Vijana, ninapenda kuwasihi, tumtake Bwana, tumtake Bwana. Neno la Mungu linatuambia sisi vijana ya kwamba ni vijana wenye nguvu, na neno la Kristo limekaa mioyoni mwetu. Lakini inashangaza ya kwamba vijana wa leo wamekuwa wanyonge, wanaonewa na shetani. Hata vijana neno la Kristo halimo mioyoni mwao, wamekosa maombi. Vijana, ninapenda kuwasihi tuinuke katika kizazi hiki, tuinuke katika kizazi hiki. Wote tuliofika mahali hapa, asiwepo miongoni mwetu ambaye atakuwa mnyonge, ambaye atakuwa mnyonge, aonewe na shetani kwenye eneo lolote. Kiroho usionewe na shetani. Kwenye uchumi usionewe na shetani.
Amen. Amen.
Usionewe na shetani kwenye eneo lolote. Uwe na nguvu.
Amen.
Mtafute Bwana uwe na nguvu.
Amen.
Mtake Bwana uwe na nguvu. Hiyo nguvu itakupa kushinda.
Amen.
Hiyo nguvu itakupa kuinuka.
Amen.
Hiyo nguvu itakupa kusonga mbele.
Amen. Amen.
Jesus. Tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu.
Amen.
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 Naomba usimame pale ulipo. Tunahitaji nguvu ya Mungu. Hiyo nguvu itatupa kushinda.
Amen.
Hiyo nguvu itatupa kushinda.
Amina.
Tutaushinda ulimwengu.
Yeah.
Tutaishinda dunia kwa sababu tunayo nguvu.
Amen. Yes.
Watu wengi waliotenda mambo makuu ni kwa sababu walikuwa na nguvu. Yesu alishinda kwa sababu alikuwa na nguvu.
Amen.
Kwa sababu alikuwa na nguvu.
Yes.
Oh, Daudi alishinda kwa sababu alikuwa na nguvu. Oh, watu wengi wameshinda kwenye Biblia kwa sababu walikuwa na nguvu. Hata wazee wetu hawa wamefika hapa walipo ni kwa sababu ya nguvu, na wanaendelea kuimaintain nguvu ya Mungu. Nami napenda kuwasihi vijana, hiyo nguvu ya Mungu tuendelee kuilinda, tuendelee kuilinda, tuendelee kuitaka, tuendelee kuitamani, tuendelee kuitunza, na lazima tutauona mkono wa Bwana, na lazima tutauona mkono wa Bwana. Neno la Mungu linasema ya kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tutafute uso wa Bwana, tutafute uso wa Bwana pamoja na kufanya shughuli mbalimbali, pamoja na kufanya biashara, pamoja na kufanya kilimo, pamoja na huduma, lakini tukumbuke ya kwamba tunatakiwa kumtafuta Bwana kila siku. Neno la Mungu linasema kwamba mtafute uso wa Bwana siku zote, hakuna kupumzika. Adui hapumziki, adui anatuwazia mabaya kwa familia zetu, kwa ndoa zetu, kwa biashara zetu. Adui hana mpango mwema. Lakini nashangaa watu wa Mungu tunapumzika, adui hapumziki. Adui hapumziki, anatamani akumalize. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba shetani ni kama simba angurumaye, atafuta mtu ammeze, atafuta mtu ammeze. Ninapenda kukusihi mtu wa Mungu, itamani hiyo nguvu ya Mungu.
Amen.
Itamani hiyo nguvu ya Mungu.
Amen.
Itakupa kushinda kwenye kila eneo.
Amen.
Itakupa kushinda kwenye ulimwengu huu.
Amen.
Itakupa kuishinda dunia.
Amen.
Bila nguvu hauwezi ukashinda.
Bila nguvu hauwezi ukashinda. Hiyo nguvu tunaipata kwa neno la Mungu kukaa kwa wingi mioyoni mwetu. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 16 ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Oh, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninapenda kusema na vijana, neno la Kristo likae kwa wingi, yasikae mawazo mabaya ya kutamani uasherati, ya kutamani uzinzi. Utamani neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Litakupa kushinda, litakupa kushinda. Neno litakupa kuweza yale usiyoyaweza utayaweza. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kitu kingine tunapomalizia, ili hii nguvu iwe pamoja na wewe, ili hii nguvu ambayo itakupa kushinda mambo ya dunia hii, ni lazima uwe mtu wa maombi, ni lazima uwe mtu wa mifungo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu kile cha Marko sura ya 1 mstari wa 35, Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa ana kawaida ya kwenda milimani kuomba alfajiri na mapema. Alikuwa akitoka huko, alikuwa anatenda mambo makubwa sana. Wewe unatamani kutenda mambo makubwa, lakini upendi maombi, lakini upendi mifungo, upendi kumtafuta Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba, nataka nikwambie ukweli mchana wa leo, hautatenda mambo makuu kama hautamtafuta Mungu. Labda uende ukamtumikia Mungu mwingine, ila kama unamtumikia huyu Mungu wa mbinguni, ni lazima uitake nguvu yake, na hiyo nguvu tunaipata kwa neno, na hiyo nguvu tunaipata kwa maombi pamoja na mifungo. Sasa kama wewe unategea, ukae ukijua kwamba hautatenda makuu, maana Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba tutatenda mambo makuu kwa msaada wa Bwana, na huo msaada wa Bwana tunaupata pitia maombi, pitia neno, pitia mifungo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu cha mwisho kabisa, hiyo nguvu, ili tuendelee kuitunza hiyo nguvu ambayo itatupa kushinda kwenye kila eneo, ni lazima tuishi maisha ya utauwa, ni lazima tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni lazima tuepukane na uovu. Oh, mtu wa Mungu, napenda kukusihi, uovu hauna faida yoyote, dhambi haina faida yoyote, mambo mabaya hayana faida yoyote. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu kila siku. Na ukiishi maisha ya kumpendeza Mungu kuna faida, kuna faida kubwa. Hata kama bado unaendelea kuwapo hapa duniani, bado utapata faida tu, kwa sababu kama unatenda mambo maovu, mfano kama wewe ni mzinzi, ni mwasherati, ukapata ukimwi, hiyo ni hasara. Wewe tena hasara ukiwa bado uko duniani, na hata usipotubu uenda ukaenda huko ukapata hasara ya milele. Kwa hiyo sisi ambao tunaendelea kumcha Bwana, tunaendelea kufanya yanayompendeza Mungu, tunapata faida hata tukiwa hapa na hata tukija kumlaki Bwana Yesu kule mawinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namalizia hivi. Kila mmoja aliyepo mahali hapa aitamani hiyo nguvu ambayo itatupa kushinda kwenye kila eneo, ambayo itatupa kushinda kila siku. Sisi ni watu wa kushinda, lakini hatutashinda tu hivi hivi ukiwa umekaa. Kwa hiyo hayo mambo ambayo nimeyasema, yapo mambo mengi ambayo yanasababisha sisi tuwe na nguvu, na hiyo nguvu itatupa kushinda. Wengi tunatamani kufika juu, wengi tunatamani kufika juu kwenye kila eneo, lakini kama unamtumikia huyu Mungu wa mbinguni, ana kanuni zake, ana taratibu zake, ana maagizo yake tofauti na ya ulimwengu. Kwa hiyo kanuni mojawapo ndo hizo ambazo nimezisema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Popote pale ulipo, naomba unyanyue mikono juu, useme maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninaitamani hiyo nguvu ambayo itanipa kuishinda ulimwengu, ambayo itanipa kuishinda dunia pamoja na mambo yake yote. Baba, ninaiomba hiyo nguvu. Baba, ninaitamani hiyo nguvu kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya biashara yangu. Ninaitamani hiyo nguvu kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili ya maisha yangu ya rohoni. Ninaitamani hiyo nguvu, ninaitamani hiyo nguvu iwe juu yangu, ikanipe kushinda, ikanipe kuweza, hata yale yasiyowezekana yatawezekana, kwa sababu hiyo nguvu itakuwa pamoja na mimi.
Ninaomba katika jina la Yesu, asiwepo miongoni mwetu ambaye atachoka, ambaye atarudi nyuma, ambaye ataishia njiani. Kila mmoja umpe nguvu ya kushinda, kila mmoja umpe nguvu ya kushinda. Mahali popote ulipo, anza kulitia jina la Bwana. Hiyo nguvu tunaitamani, hiyo nguvu tunaihitaji, watu wa Mungu, hiyo nguvu tunaihitaji, hiyo nguvu tunaitamani. Hakuna atakayeshinda kama asipokuwa hiyo nguvu. Ninaomba uombe mtu wa Mungu, hiyo nguvu ya Bwana iendelee kuwa pamoja na wewe kila siku, iendelee kuwa pamoja na wewe kila siku. Hii dunia haina maana, hii dunia haina urafiki, dunia haina urafiki, dunia haina urafiki na mtu anayeitwa aliyeokoka. Ninaomba maombi yangu mchana wa leo ya kwamba Bwana akakupe nguvu, ya kwamba Bwana akakupe nguvu, nguvu ya kushinda uovu, nguvu ya kushinda mabaya, nguvu ya kushinda dunia. Oh, rika baba baba baba, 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 rika baba baba baba. Baba, Baba achilia nguvu, Baba achilia nguvu, Baba achilia nguvu, nguvu ya kushinda kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. Wapo vijana mahali hapa ambao wanasumbuliwa na pepo la kubeti, kwa jina la Yesu wape nguvu ya kushinda. Wapo vijana wako mahali hapa wanasumbuliwa na pepo la zinaa, kwa jina la Yesu wape nguvu ya kushinda. Wapo vijana mahali hapa ambao wanasumbuliwa na pepo la ulevi, wape kushinda, wape kushinda, wape kushinda, wape kushinda, wape kushinda, ee Yesu, wape kushinda, ee Yesu, wape kushinda, ee Yesu, wape kushinda, ee Bwana. Oh, ni maombi yangu Mfalme, ni maombi yangu Yesu, tupe kushinda Bwana, tupe kushinda Yehova, tupe kushinda Jehova katika kila eneo, katika kila eneo. Utupe ushindi, utupe ushindi, utupe ushindi, utupe ushindi. Asiwepo mnyonge katikati yetu, maana neno lako inasema hakuna kidhaifu kitakachoingia mbinguni. Asiwepo mdhaifu, asiwepo mdhaifu, asiwepo mdhaifu katikati yetu. Ni maombi yangu ya kwamba utupe nguvu, utupe nguvu ya kusonga mbele, ya kushinda. Asiwepo ambaye atachoka kukutumikia wewe, ataona haina maana kukutumikia wewe. Tupe nguvu ya kukutumikia, tupe nguvu ya kulifanya kusudi lako, tupe nguvu ya kuishi maisha ya kukupendeza wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ori baba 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 baba, reka baba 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 baba, reka baba baba baba. Yeyote ambaye anatamani nguvu asonge mahali hapa mbele, asonge mahali hapa mbele. Yeyote ambaye anatamani nguvu ya kushinda, yeyote ambaye anatamani nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda kwenye kila eneo, aje mahali hapa mbele, aje mahali hapa mbele. Na watumishi wa Mungu wako mahali hapa, wataachilia hiyo nguvu ya kushinda kwenye kila eneo, ya kushinda kwenye kila eneo, ya kushinda kwenye kila eneo, ya kushinda kwenye kila eneo. Jesus. Orika baba baba baba. Orika baba baba baba. Orika baba baba baba. Rika baba baba baba. Ori baba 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 baba. Ori baba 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 baba. Rika baba baba baba. Rika baba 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 baba. Rika baba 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 baba. Rika baba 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 baba. Rika baba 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 baba.
Karamakasaka, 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 karamakasaka.
Jesus.
Yes.
Nyosha mikono yako miwili juu. Sema, Bwana Yesu, ninaitamani hiyo nguvu ya kushinda ulimwengu huu.
Ulimwengu huu.
Ninatamani kushinda.
Ninatamani kushinda.
Lakini nimetambua ya kwamba bila nguvu yako sitashinda.
Lakini nimetambua ya kwamba Bila nguvu yako sitashinda.
Bila nguvu yako sitatoboa.
Bila nguvu yako sitatoboa.
Bila nguvu yako sitafika popote.
Bila nguvu yako sitafika popote.
Ninaiomba hiyo nguvu mchana wa leo.
Ninaiomba hiyo nguvu mchana wa leo.
Ninaiomba hiyo nguvu kwa ajili yangu mwenyewe.
Ninaiomba nguvu kwa ajili yangu mwenyewe.
Ninaiomba hiyo nguvu kwa ajili ya nyumba yetu.
Ninaiomba nguvu kwa ajili ya nyumba yetu.
Ninaiomba hiyo nguvu kwa ajili ya familia yetu.
Nguvu kwa ajili ya familia yetu.
Ninaiomba hiyo nguvu kwa ajili ya biashara yangu.
Naomba nguvu kwa ajili ya biashara yangu.
Ninaiomba hiyo nguvu kwenye kila eneo la maisha yangu.
Kwenye kila eneo la maisha yangu.
Ite nguvu ya Mungu sasa, wakati watumishi wa Mungu wakipita kuwawekea mikono.
Shuka. Wapendwa, kama ambavyo mtumishi wa Mungu amenena, Akasema ya kwamba jua la haki litawazukia kuwaponya. Nataka nikuhakikishie mchana wa leo, jua la haki liko hapa kuondoa magonjwa. Jua la haki liko hapa kuondoa kiu ya dhambi. Jua la haki liko hapa kuondoa kila madhaifu kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu atakuwa anapita kuwawekea mikono kwa neema ambayo Bwana amempa mchana wa leo, na jua la haki linaenda kuzukia maisha yako. Niamini kwamba hautabaki vile ulikuwa. Kanda rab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 a karabababababababa karababababababa. Jua la haki liko mahali hapa mchana wa leo. Naona mwanga usio wa kawaida katika ulimwengu wa roho. Naliona jua la haki likikuangazia. Naona jua la haki likiangazia ndoa yako. Naona jua la haki likiangazia biashara yako. Naona jua la haki likiangazia afya yako mchana wa leo. Rikaramasairabo. Uweza wa Mungu uko mahali hapa mchana wa leo. Uweza wa Mungu uko mahali hapa.
Bwana akupe nguvu. Bwana akupe nguvu.
Nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa.
Nguvu iwe juu yako in Jesus name, katika jina la Yesu.
Nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa.
Nguvu ya Bwana iwe juu. Bwana akakupe kushinda katika jina la Yesu.
Uweza wake uko mahali hapa.
Bwana akakupe kushinda.
Karamakasaka, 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 karamakasaka.
Bwana akakupe kushinda. Bwana akakupe kushinda. Nguvu yake iwe juu yake. Bwana akupe kushinda. Akupe kushinda kwenye kila eneo.
Damu ya Yesu inapita right now.
Nguvu ya Mungu iwe juu yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu yako.
Roho Mtakatifu anapita right now.
Bwana akupe kushinda. Bwana akupe kushinda.
Jua linalokupa kushinda ni yeye Roho Mtakatifu, ni yeye Roho Mtakatifu, ni yeye Roho Mtakatifu.
Nguvu ya Bwana iwe juu yako. Bwana akupe kushinda. Bwana akupe kushinda katika jina la Yesu. Jesus. Yes.
Anapita sasa kuhudumia, anapita sasa kuhudumia kila pando ndani yako lisilopandwa na Baba wa mbinguni.
Yes. Jesus. Jesus.
Naona liking'oka mchana wa leo.
Toka ibilisi shetani na kuamuru kwa jina la Yesu.
Hapata salia pepo, hapata salia jini, hapata salia mzimu.
Ninakuamuru kuachia mtu huyu jina la Yesu.
Jua la mwangaza wa Roho Mtakatifu linang'aa ndani ya maisha yako mchana wa leo.
Funguka na uwe mzima. Funguka na uwe mzima. Funguka na uwe mzima. Funguka na uwe mzima.
Karamakasaka, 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 karamakasaka.
Naita hiyo nguvu ikujilie. Nguvu ikujilie kwa jina la Yesu. Funguka. Naita nguvu ikujilie.
Jua la haki likuangazie mchana wa leo.
Nguvu ije juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Jua la haki likuangazie mchana wa leo.
Nguvu ije juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, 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 yes.
Jesus.
Jua la haki linaangaza sasa.
Jesus.
Jua la haki linaangaza sasa.
Pokea hiyo nguvu.
Roho Mtakatifu anapita.
Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu anapita.
Yes.
Roho Mtakatifu anapita.
Yes. Yes.
Jua la haki ni Roho Mtakatifu. Jua la haki ni Roho Mtakatifu.
Pokea hiyo nguvu.
Yes, anapita.
Pokea hiyo nguvu.
Yes, anapita.
Pokea hiyo nguvu.
Yes, anapita.
Pokea uwezo kutoka juu ukakupa kushinda kwenye kila eneo.
Roho Mtakatifu anapita right now.
Yes.
Yes, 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 yes.
Yes, Jesus. Pokea nguvu.
Kandaramasaka.
Pokea nguvu. Pokea uwezo kutoka juu kwa jina la Yesu.
Karabababasairabo.
Pokea.
Karabababasairabo.
Pokea kushinda kwa jina la Yesu.
Kandaramasairabo. Ngome za mwovu ibilisi zinaanguka.
Pokea nguvu. Pokea kushinda. Pokea kushinda kwa jina la Yesu.
Ngome za mwovu ibilisi zinaanguka. Yes, Roho Mtakatifu anapita.
Pokea nguvu. Pokea kushinda.
Roho Mtakatifu anapita.
Pokea kushinda.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Pokea kushinda in Jesus name. Pokea kushinda kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu yuko hapa. Yes.
Yes.
Yes, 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 yes. Jua la haki liko hapa.
Nguvu ije juu yako. Nguvu ije juu yako kwa jina la Yesu.
Jua la haki liko hapa. Yes. Yes, ndo huyo. Ndo huyo anapita.
Yes.
Ndo huyo Roho Mtakatifu anapita. Yes. Jua la haki linapoangazia maisha yako, hakuna pepo ya kusalia, hakuna mzimu wa kusalia.
Uwekwe huru kwa jina la Yesu. Uwekwe huru kwa jina la Yesu. Funguka na uwe
Kila madhabahu iliyokushikilia inabomoka.